Video ya sekunde 30 tu ya mkutano huo ndiyo iliwekwa wazi baada ya mkutano ulioonekana kuchukua saa kadhaa nyumbani kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta huko Ichaweri. Mkutano huo ukijiri baada ya malumbano makali ya kisiasa nchini yaliyopelekea kuondolewa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kupitia bunge na serikali iliyowajumuisha viongozi wa upinzani kubuniwa. Taarifa iliyotolewa na ikulu ya rais baada ya mkutano huo inasema kuwa wawili hao walisisitiza umuhimu wa utaifa, uzalendo na uhusiano mwema wa kufanya kazi miongoni mwa Wakenya na washikadau wote, ikiwa ni pamoja na serikali, viongozi wa dini na Wakenya kwa jumla. Aidha, ikulu ya rais imedokeza kuwa viongozi hao aidha walitathmini haja ya uongozi wa kujumuisha makundi zaidi na maridhiano ya kisiasa katika utawala nchini. Mkutano huo unajiri baada ya Wakenya